Ya kwanza ambayo inasema hii William Ruto kujenga kanisa ina maana gani kwa Wakenya? William Ruto kujenga kanisa kwa Ikulu itaathiri wananchi wa kawaida, kwa sababu hii kanisa wale wa juu wakishapora mali ya nchi wanaenda wanaabudu pale, wakishaiba mali ya watu huko wanaenda wanaabudu pale. Sasa yeye kujenga kanisa ya Kristo peke yake katika Ikulu hii itaathiri watu wengi, kwa sababu kwa hii nchi ya Kenya tuna kabila mengi. Sasa wewe unaenda unajenga tu kanisa ya Wakristo, Waislamu hawana yao, wale Wahindi hawana yao. Sasa kama ungekuwa rais mzuri, ungewaekea Wahindi pale yao hapa Ikulu na pia Waislamu pale. Wewe umejenga hiyo kanisa na wale ambao huwezi katika hiyo nchi ni Wakristo, ikiwemo hao magaidi wakishapora mali ya watu, wakishaua watu, wakina Murkomen wanaenda wanainama hapo wanaabudu Mungu, ati wanajifanya wanaabudu Mungu. Pesa kukopa nje, hiyo kanisa itakuwa inaidumia watu wakuu peke yao. William Ruto, yes na Murkomen wakishaenda kukopa nje wanabudu wanachanganya watu kwa hiyo kanisa.
Ile siku nilitolewa na makarao hapa hivi. Walinipa ngoko
Sasa William Ruto kujenga kanisa hapo, hiyo kanisa ni ya wezi. Hiyo kanisa na wale ambao watu wenye wanaibia hii nchi, wazee ambao wamekula hii nchi zaidi ya miaka 50 na kitu.
nilikuja nikaelezea kesi yangu.
Sasa wewe kujenga hapo kanisa Ikulu itaathiri wa Kenya. Kanisa kujenga kwa Ikulu ungefaa ujitokeze nipeleke hii mswada kwa bunge, wabunge wajadili, kwa sababu hiyo mali ni mali ya umma.
Ni nini? Nani anakuongelea? Nani anakuongelea?
Unaweza aje kaa chini wewe kama mwananchi unasema acha niamue nipeleke bilioni 1 nukta kitu nipeleke nijenge Ikulu, nijenge kanisa Ikulu. Hii itaathiri wa Kenya, nimeathiri uchumi. Hiyo pesa angechukua peleke kwa bei ya mbolea. Mbolea tumekuwa na mbolea gushi, saa hii mahindi haimei vizuri. Mahindi ambayo inalisha Wakenya, kwa sababu Wakenya hawezi ishi bila ugali. Ugali ndio chakula nzuri kwa Wakenya. Baada ya kuchukua hiyo bilioni 1 upeleke pale kwa sekta ya mbolea, irekebishe, nisaidie watu wakulima wengi. Wewe unachukua hiyo pesa unajenga kanisa bilioni 1 nukta kitu. Hiyo pesa inaweza kusaidia wananchi kuimarisha bidhaa, kuimarisha uchumi na kupea watu nafuu kwa kupunguza bei ya maisha. Watu wanaumia. Mada ya pili kuhusu maandamano ya kesho. Maandamano ya kesho itakuwa maandamano.